Karibuni wapenzi watazamaji, leo jikoni tuko na Zamaradi TV. Tutawapikia pishi la chapati za maziwa pamoja na siagi. Asili yake ya chapati ni India. Unajua India wanapenda sana chapati. Lakini sasa leo nitawapikia chapati nzuri laini za maziwa pamoja na siagi. Mahitaji, tuna unga wetu wa ngano huu hapa, tuna mafuta, tuna chumvi, tuna siagi, tuna maziwa. Sasa tunaanza na kuweka chumvi. Unga wetu upo kilo 1. Tunaweka chumvi kijiko kimoja kikubwa cha kulia chakula. Alafu tunachanganya vizuri kabisa, chumvi ichanganyikane na unga. Tukishamaliza tunachukua mafuta yetu yale ambayo tayari tumeshayaandaa, tunaweka vijiko 4. Tunachanganya pia mafuta yachanganyikane na unga pamoja na chumvi. Chapati lazima inakuwa laini na tamu. Ni rahisi sana hii chapati. Tukishamaliza tunachukua maziwa yetu yale tunaweka. Tunaanza kukanda taratibu. Maziwa nimeweka nusu lita. Tunaendelea kukanda. Wakati unakanda unahakikisha kabisa unatenga ule unga mwingine wa kuja kusukumia, usije ukakanda unga wote. Na sio lazima umalize maziwa yote wakati unatumia. Hautumii nguvu. Watu wengi wanakosea sana kwenye kukanda. Tunaendelea kukanda taratibu mpaka chapati yetu iwe ile, unga wetu uwe mlaini kabisa. Unaweza ukaweka hii siagi yetu wakati ule, wakati wa unapoweka chumvi na maziwa, lakini mimi napendaga kuweka mwishoni, ndio inakuwa inasikika vizuri, mlaji akila anaisikia. Kwa hiyo tunachukua ile siagi yetu tunaweka kijiko kimoja kizima cha chakula. Tunaendelea kukanda. Wakati unapokanda unahakikisha ule unga haung'ang'ani kwenye mikono kama unavyoona hivi mimi. Unakanda taratibu tu. Mpaka ule unga wako uive kama unavyoonekana hivi. Unga wetu unaelekea kuiva. Hapa lazima chapati ziwe laini na zichambuke. Tunaelekea stage ya mwisho, tuweze kukata madonge na kuziroll.
Unga wetu upo tayari kama mnavyoona. Sasa tunasogea kidogo, tutatumia hapa pa. Tunachukua unga tunaweka kidogo, tunaanza kukata sasa yale madonge saizi. Madonge yetu yako tayari, tushamaliza. Sasa tunakuja hatua nyingine ya kuziroli. Unatanguliza kwanza unga chini kidogo, alafu unaweka ile donge lako moja hapo sasa na kusukuma. Chapati laini kabisa, haitumii hata nguvu. Sasa tunakuja tunapaka mafuta. Mafuta yanasaidia zile chapati zinakuwa zinachambuka ninavyokuwa nikiziroli vile. Kwa hapa tuna ziroli. Napenda tu kugonga. Kisha maliza una roli kama hivi. Kwa hiyo tuna roli zote mpaka tumalize, afu ndipo tunaingia hatua nyingine ya tatu ya kuzichoma. Mafuta uweki mengi, unaweka robo kijiko. Kisha maliza, unaweza ukazigonga hivi. Mimi napenda kugonga tu hivi, lakini unaweza ukaweka bila kugonga. Tayari. Ukifanya vile chapati inavutika zaidi vizuri. Tunaona kama hivi. Unga ni mlaini kabisa. Unaweza ukapika bila hata kuziroll na chapati zinakuwa tu laini. Lakini kwa kufuata haya maelezo nilikuwa nimeyakandia, unafanya hivyo, unaendelea kuchoma, zinakuwa tu laini. Chapati zetu tushamaliza kuziroli, tunasubiri kama dakika 10 hivi ndipo tuanze kuzichoma. Tunaanza kusukuma sasa polepole. Unga ukiwa mlaini tu unaona chapati inavyoenda yenyewe, hautumii nguvu. Unaona? Unasukuma mpaka upate lile duara lile ambalo linalingana. Unaweza kuongeza unga tena kidogo, ukasukuma mpaka uone ile size la duara ambao unalolitaka kama liko sawa. Unga ni mlaini na mimi duara langu ile hapa ndo nalitaka na size hii. Sasa tunawasha moto, tunaweka chumba chetu.
Jikoni unawasha moto wa wastani, usiwe mkali sana, maana moto ukiwa mkali pia utababua chapati. Unakuwa na mafuta yako tayari. Haya hapa. Sasa tunasubiri chuma chetu kipate moto vizuri, tuanze kuchoma. Chuma chetu kipo tayari, tunaweka chapati yetu. Yes. Unahakikisha moto sio mkali sana ili usiunguze, na usiwe mdogo sana. Ukiwa mdogo sana pia chapati inababuka. Huku tunaendelea kusukuma. Unasukuma, lakini akili yako na macho vinakuwa huku unapopika. Unageuza ile chapati. Chapati yetu tayari tushageuza. Unapunguza moto kidogo. Sasa tunaweka mafuta. Unaweka mafuta upande mmoja, unapunguza moto kidogo, unageuza upande wa pili. Chapati ya kwanza huwa inakuaga inasumbua kidogo, lakini ikiendelea ya pili inakuwa nzuri, kwa sababu chuma kinakuwa kijapata moto sana, kijazoea moto. Tunasubiri kidogo huku tunaendelea. Unaitoa hapa. Hii ya kwanza tumetoa kwa sababu chuma chetu hichi kikijazoea moto sana. Tukae tunafuta, tuweke chapati ya pili. Tunapika tu taratibu. Sawa. Tunaendelea kusubiri. Tunaweka mafuta.
Chapati yetu ya mwisho ndio hii tunamalizia. Alafu tuandae chicken curry kwa ajili ya kulia hizi chapati sasa. Chapati kama nilivyowaambia asili yake ni India. India wanapenda sana chapati. Alafu chapati zao nazo zinakuwa ni nzuri. Sasa na sisi pia Waafrika tunapenda chapati sana. Sema watoto wanakoseaga kukanda na kupika. Makosa tu wanaofanya mpaka chapati zinakuwa ngumu ni pale kwenye ukandaji tu. Unakuta mwingine anaambiwa labda uweke mafuta ama uweke kwanza sijui chumvi ama uweke maji ya moto kwanza. Hapana, ni ukandaji tu. Ukishapatia kwenye kukanda tu lazima utapatia kwenye kupika pia. Makosa mengi watu wanakosea kwenye kukanda tu. Mwingine anakuambia weka tu sijui chumvi ama uweke sijui anza kwanza kuweka maji ya moto. Si kweli. Utatakiwa uanze ufuate kama maelezo niliyokuambia, lazima tu chapati yako itakuwa tu nzuri na laini. Sasa hapa tushamaliza, sasa tunakuja kutengeneza chicken curry ya kulia hizi chapati zetu. Ukandaji ni dakika 15 tu, unakanda kwa dakika 15 vizuri, unahakikisha umeshakanda unga wako umeiva vizuri, unakata madonge yako kama ulivyokuwa umeona, ndipo unasukuma, unaziroll, unaanza kuchoma. Kisha unga umeiva, umekuwa haung'ang'anii kwenye mikono. Uking'ang'ania kwenye mikono lazima unga unakuwa ule hujaiva. Unatakiwa using'ang'anie kwenye mikono. Ukiushika hivi kabisa unaona ni mlaini. Ukishamaliza sasa unakata madonge yako, unasukuma, unaziroll, unakaa dakika 15, unaanza kuzichoma. Na hizi ndio chapati zetu kama unavyoziona tayari laini, zina maziwa pamoja na siagi. Tutatengeneza sasa chicken curry kwa ajili ya kulia hizi chapati zetu.